Naitwa Linus Stefano Goere. Swala la viboko kweli vinatutisha. Kwa mfano hata mimi mwenyewe juzi juzi hapa ningekuwepo peke yangu, na imani ningeshapoteza maisha kwa ajili ya swala la viboko ambayo tunapokuwepo wapi kwenye maji. Na baada ya kuniokoa wenzangu, ila viboko vinatutisha. Na tena hata kama mnatuchukua, ila tunaomba mkuu wa mkoa, yani ndani ya malenje hawa waliotuwekea huku wajaribu tufanye nini, kuwapunguza hawa viboko.
Naitwa Esther Aidan Ndimbo, ni mkazi wa hapa Migoli. Kwa kweli hali ya kibinadamu hapa Migoli tupo kwenye hatari zaidi. Kwa sababu gani? Viboko wanamaliza sana waume zetu. Wanamaliza kwa sababu gani? Wanapoenda kwenye maji, unatarajia mume wako anaenda kwenye maji, unakaa dakika unasikia mume wako hayupo. Kwa sababu gani? Kiboko wamekuwa wengi. Hivyo basi serikali tunaomba watusaidie hawa viboko wavune kiasi fulani, kwa sababu tunajua ndio viboko ni mali asili, lakini kiupande fulani tunaomba watusaidie kuvuna kwa sababu waume zetu wanakwisha.
Naitwa Steven Beda Barnabas Aule na ni mkazi wa mazingira ya Migoli na najishughulisha na swala la zima la uvuvi. Kwenye swala la uvuvi kiukweli changamoto zipo na ni nyingi, especially kwenye upande wa wanyama wakali ambao wanapatikana ndani ya bwawa. Kuna wanyama wakali kama mamba, kuna viboko ambao kidogo wanaleta hitilafu kubwa au changamoto kubwa, ni chachu sana kwa si wavuvi ambao tunafanya kazi za uvuvi kwenye hili bwawa, kwa sababu katika masuala ya uvuvi tunatumiaga vifaa ambavyo vinaitwa ni mitumbwi. Mitumbwi ni kifaa kidogo cha sana ambacho kinatumika kwenye swala la uvuvi, na huo mtumbwi unaweza ukafanyiwa tukio lolote na mnyama mkali kwa wakati wowote endapo upo ndani ya bwawa, na hiyo inafanya watu wengi au la wavuvi wengi ambao tunashughulisha na hii shughuli kuwa woga, yani kufanya kazi kwa kuwa woga, yani tunakuwa woga, yani tunafanya kazi bila kuwa na uhuru, yani kujiamini. Kwa hayo machache, na kama hivi leo mkuu wa mkoa ametutembelea hapa, tunashukuru kama hizi changamoto hizo kidogo kuzirekebisha, na kama alivyoongea hadi amezitoa tumezisikia kwamba ataleta miradi ambayo tutaweza kufanya kazi za kulea, kufuga samaki kwa kutumia vizimba, na sisi kama vijana ambao tuko kwenye sehemu hii husika tumelishukuru leo, tumelipokea kwa mikono miwili.
Tunayo changamoto ya bwawa pale, mamba kama wote. Nadhani ndani ya miezi miwili iliyopita, ilikuwa ni mwezi miwili iliyopita, tulipoteza mtoto kijana mmoja pale. Mtoto kwa kijana mdogo. Kwa taarifa za namna hii ni nyingi. Viboko ni lazima ufanyike utaratibu wa uvunaji wa viboko. Viboko wanazaliana wanakuwa wengi mpaka inakuwa heka heka. Utaratibu lazima uwekwe, wavunwe ili kupunguza madhara na athari kwa wananchi. Lakini lazima, ndugu zangu wa TAWA wako wapi? TAWA kazi hiyo mara kwa mara lazima waje wafuatilie na wawajengee uwezo wananchi wanaokaa jirani na bwawa pamoja na maeneo ya hifadhi kuwa na namna bora ya kupambana na mazingira haya yanapotokea. TAWA lazima muifanye pamoja na vyombo vingine, TANAPA lazima mfanye, na hata TFS wanahusika kwenye baadhi ya miti ambayo inatakiwa kupandwa kwenye maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo TFS, TANAPA na TAWA lazima mshirikiane kwenye jambo hilo, mlifanye vizuri sana.
Sasa kwenye upande wa bwawa ni wanyama aina ya viboko pamoja na mamba, ambapo kwa kipindi cha mwezi wa 7 na wa 8 wananchi wa 4 waliweza kuuawa na wanyama hao wakiwa katika shughuli zao za uvuvi. Sisi kama hifadhi tumefanya hatua mbalimbali za kuweza kukabiliana na hizo changamoto, ikiwepo ni pamoja na kutoa mawasiliano yetu kwa viongozi pale dharura inapotokea, lakini pia tumeandaa operation ndogo ya kuweza kukabiliana na wanyama hao ambao kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja viboko watano wameweza kuuawa, ambao tumeweza kuidentify wale viboko ambao tuliona ni wakorofi na wanawasumbua wananchi. Lakini zoezi hilo ni endelevu, kwani mpaka sasa hivi tuna vikosi katika sehemu mbalimbali, ambapo katika eneo la bwawa hili tuna vikosi vitatu, ambapo kikosi kimoja kiko Migoli, kingine kiko upande wa Makuka, upande wa Mbolimboli, lakini pia tuna kikosi upande wa Mapela Mengi kwa ajili ya kukabiliana na changamoto za wanyama hao.